Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana ili tukujuze mengi yanayoendelea kuchara chara huku kwenye ardhi ya Kongo. Na bila shaka cha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Kama kawaida, taarifa zetu tutazianzia huku Nord Kivu, Sud Kivu, ambapo usalama mdogo unaoendelea kuripotiwa kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho pamoja na kundi la M23 ambapo wanakabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC waza waza wakiungwa mkono na jeshi la Burundi. Habari zetu bila shaka leo hii ni tarehe 3 mwezi ni wa 8 mwaka ni wa 2025. Washington wamesaini mikataba kati ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda, lakini mikataba hii ilisainiwa ni mikataba ya uchumi kama ilivyotangazwa na Marekani, ambapo mikataba hii ni tofauti na kile Wakongomani walikuwa wakikitarajia. Kwa mikataba hii Wakongomani walikuwa wakitarajia kuwa mikataba hii itakuwa ya kurejesha amani nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kuondoa kundi la M23 bar RDF katika maeneo walikuwa wameadhibiti, lakini imekuja ikiwa ni ya kukata tamaa kwa taifa la Wakongomani, ambapo kulingana na tangazo la Marekani, mikataba hii ilikuwa inalenga tu mambo ya biashara ama uchumi. Lakini Muyaya atoa tangazo kwa Wakongomani akiwaambia wasijali na wasiwe na wasiwasi yoyote, akiwaelezea kwa kuwa M23 itakuwa imetoa majeshi yake katika maeneo waliyoyadhibiti siku za karibu zijazo. Bila shaka amewaelezea wasikuwe na wasiwasi wote kwa kuwa M23 itaacha maeneo yote ambayo wameweza kuyadhibiti. Mikutano inaendelea huko Mkera, Fizi na Point Zero. Mikutano hiyo ambayo inaendelea, lengo la mikutano hiyo ni kuandaa operesheni ama mashambulizi ambayo watakayoshambulia Minembwe na kupiga kundi la Twirwaneho M23 wanaopatikana huko Minembwe. Doha wanashitumu nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuhusu speech za chuki. Wakati hayo yanaendelea huko Doha, wakishitumu Wakongomani na serikali ya Kongo kuendelesha chuki kupitia speech katika wanasiasa na raia wa chini. Wakati hayo yote yanaendelea, Uvira Biemalake wanapanga operation inayoitwa Linda Raia na Mali Yake. Operation hii ya Linda Raia na Mali Yake huku Uvira maeneo ya Biemalake wanaomba Wanyarwanda wanaojiita Wanyamulenge kutoka katika maeneo hayo na kutoka kwenye mali ya Kongo na kwenye utajiri ama ardhi ya Kongo na ya mababu wao. Wanasema ya kwamba watoke haraka iwezekanavyo. Kwa sasa wameweza kupewa siku 5 ili waweze kuwa wametoka katika maeneo ya Bie Malake, ambapo raia hawa wa Uvira Bie Malake wanasema ya kwamba mioyo yao inawauma kiwango hawawezi kuvumilia kukaa pamoja na Wanyarwanda wanaojiita Wanyamulenge. Wamewapea onyo wakisema ya kwamba ikipita siku 5 kabla watoke hayo, hawataki damu zao zitapakwa kwenye vibambazi vya nyumba. Wametumia tamu ambayo siyo ya kutumia kwenye mitandao. Wamesema ya kwamba uchafu wao utabaki kwenye vikuta hapa Bie Malake. Kwa hivyo Wanyamulenge hawa wanapewa onyo kubwa la kutoka huko Bie Malake kama inavyotangazwa kwenye mitandao ya kijamaa, katika mitandao tofauti ya kijamii, ya kwamba wakipitisha siku 5, kwa hivyo lutakalowapata wao ndio watakuwa wamejitakia. Hii imeweza leta wasiwasi kwa raia hao wa Kinyamulenge ambao wanaishi maeneo hayo. Hata jana walishinda wakiwa wamejifungia kwenye manyumba, wakati raia wengine walikuwa wanaendelesha biashara zao kama kawaida. Hawa raia wa Kinyamulenge wanaodaiwa kuwa ni Wanyarwanda wameweza kushinda kwenye manyumba zao. Kwa hivyo hatujui kitakachotokea baada ya siku hizi 5, kama watafikisha hizo siku 5 bado hawajaondoka maeneo hayo. Na kile kinachojulikana baada ya kutoka maeneo hayo, hata maeneo mengine watatolewa. Na kabla niendelee na habari zetu ambazo nimekuandalia, hacha nikuombe, kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye chaneli hii, uweze kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kujisajili, kujiandikisha ni bure, haina malipo, haina gharama, ni kubonyeza button hilo la alama lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele, ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, tukiendelea na habari zetu huko Bijabo. Bijabo ikumbukwe ni katika tarafa la Fizi. Mapambano yanaweza kuibuka muda wowote, saa yoyote, kwa kuwa Bijabo inajulikana kama ngome kubwa za Twirwaneho, lakini kwa sasa jeshi la taifa FARDC, Wazalendo na jeshi la Burundi wameanza kujaa misitu hiyo ya Bijabo, wako karibu na jeshi hili la Twirwaneho. Maana yake wakati wowote kunaweza kukua makabiliano makali kati ya makundi haya ya Twirwaneho ambayo yanayodhibiti hii Bijabo kwa muda wa miaka kadhaa. Sina la ziada hapa, ndipo nimetamatisha yale ambayo nilikuwa nimekuandalia, nikikuomba kukaa karibu nasi, usiende mbali, sisi hatujaenda, tunapumua kidogo tukichukua kikombe ya maji, lakini tutarudi na habari hizi zingine. Nakutakia kila la heri mahali popote ulipo, kwa chochote unachokifanya. Asante sana.